Mtu mmoja amefariki dunia na wengine kadhaa kujeruhiwa kutokana na ajali iliyohusisha basi la abiria lenye namba za usajili T186 AKX mali ya kampuni Adventure linalofanya safari zake kati ya Mpanda mkoani Katavi na Kasulu mkoani Kigoma. Mtu huyo amefariki dunia baada ya hapo awali Ayo TV na millardayo.com kuripoti juu ya kwamba kuna majeruhi ambaye amezidiwa na yupo hoi. Ajali hiyo imetokea leo Oktoba 18 majira ya saa 4 asubuhi katika wilaya ya Uvinza mkoani Kigoma karibu na mto Malagarasi, ambapo kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoani Kigoma ACP James Manyama ambaye tumezungumza naye kwa njia ya simu amebainisha kwamba aliyefariki dunia ni utingo wa basi hilo Hidi Mande ambaye amefariki akiwa njiani kupelekwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kigoma Maweni akitokea katika kituo cha afya Uvinza. Naitwa Mikanaba, anaripoti Ali Dreams TZA Kigoma.
Gari lenye usajili wa namba T186 AKX Scania mali ya kampuni ya Adventure ambayo ilikuwa na abiria 56 likitokea Mpanda Katavi kuja Kigoma. Walipofika maeneo ya Kibaoni wilayani Uvinza, ambapo ni mpakani na wilaya ya Uvinza na Katavi, gari hilo liliweza kuanguka na kusababisha kifo cha mtu mmoja na watu wengine ambao ni majeruhi watano ambao wamelazwa katika hospitali ya rufaa ya Maweni. Majeruhi amefariki akiwa njiani anapelekwa hospitali ya rufaa ya Maweni Kigoma.
Ndio.
Na mtu huyu ametambuliwa kwa jina la Idi Mande mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa Kigoma. Jeshi la polisi tunachunguza chanzo cha ajali, japo kwa habari taarifa za kwanza wanasema kwamba taarifa za awali wanasema kwamba ilipasuka tairi ya mbele. Wito wa jeshi la polisi kwa madereva wanaoendesha vyombo vya moto na hasa magari ya abiria, kwanza ni kuwa waangalifu. Barabara zetu nyingi kwa mkoa wa Kigoma ni za vumbi, lakini pia sasa mvua zimeanza kunyesha maeneo mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo ni vizuri madereva wakachukua tahadhari kulingana na mazingira yetu yalivyo ya hali za barabara zetu.